So kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
So bwana, leo ni throwback, right? So tuna throwback na moja kati ya directors ambao wamekuwepo kwenye game ya Bongo Flava kwa muda mrefu na ameshafanya kazi na wasanii karibu wengi kwenye game ya Bongo Flava, right?
Yeah. Yeah.
So hapa namzungumzia Adam Juma. Leo kwenye Cha Kijani tumeamua kumvutia waya director Adam Juma aweze kutuchana moja kati ya tukio ambao kwa upande wake hawezi kuja kulisahau na alishawahi kutana nalo katika harakati zake za kazi. Unajua huko location kuna vitu vingi sana waga vinatokea.
Yeah.
So Adam Juma leo kwenye Cha Kijani yupo kwenye line anatuchana mchongo mzima ulikuwaje na nini kilitokea?
Mwingine ni Kasim na Mr. Blue Mbudia. Yani hapa mimi hata unilipe cheki milioni ngapi siendi Mbudia. Mbudia is off the list of places I want to go. Yani kabisa, no way, you will never. So all right, so everything is cool and originally kila kitu kinabidi kifanyike Mbudia, lakini inabidi to drop. Kwa hiyo mimi we shot stuff and the models, kila mtu alichukua boti wakaenda kule Mbudia. And then mimi na Kasim tulikuwa tuna shoot airport pamoja na jamaa wangu mwingine ambaye alikuwa DOP anaitwa Frank Ubasan, tulikuwa tuna shoot kule airport, tukaamua tuchukue helicopter to take a ride tufike mpaka kule and then tutashuka pale. We did that. Tukafika kule, we shot the stuff, models, everything is good. It was actually a really, really cool fun. Unajua wasanii ukideal now, they have this una okay swagger, unajua sauti zao, you Mr. Blue and ile nani mwingine yule Bob Junior, unavyoongea watoto wa Kariakoo wale wanavyoongea yani kama kuna ulaini fulani hivi, unajua sijui nini nini, and we're shooting, everything's cool, everything is alright. Tumaliza kushoot hivi sasa, we're like, it's time to go, and I'm like, okay guys, tuondokeni. Yule jamaa akasema, sikilizeni, je, nishaambia bwana, muda ushaenda. Jioni likifika hapa kuna chatu wanakaa we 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 we, yani ghafla nilisikia sauti za original kabisa ya Mr. Blue na wenzake, bwana kitu kitu bwana, tuondokeni bwana, kitu kitu kama kuna chatu huko, hebu tutokeni hapa. Sasa nikigeuka nauliza, ndo watu walikuwa wanaongea kwa vinanda kweli, unajua kitu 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 utakuja kufa, unajua utaanza kumizana ujue. Katika boti nne niliona watu 30 wanazirukia zile boti nusu kidogo zipinduke ujue. I got onto the boat, I was like, what the hell is going on? Naenda kuangalia Mr. Blue. Yani, watu wako kijikajika hapa bwana. I was like, oh my goodness. Yani nimekaa kwenye boti na kamera yangu najiuliza hivi, why am I doing this? I love doing music videos, obviously it's fun, nini, unajua you get to meet people, it's fascinating. Lakini ile experience zile haraka 12:30, kwa sababu nilikuwa nataka niondoke na pace yangu. Mimi I don't like to share vyombo, yani si usafiri. Ni watu wengi wananijua wasanii and I don't like to share share. Kwa hiyo napenda kuwa mimi mwenyewe mwenyewe. Lakini tumerundikana wote kwenye boti, yani nakwambia models, kila mtu moyo ukaushika moyo wake, tunarudi Dar es Salaam. So I was like, okay, hii ni story moja ambayo ziko nyingi sana za music videos, but I think those two, kusema ukweli, mimi nikizifikiriaga, okay, another one, this is the last one. This, okay, too bad I can't see the artist, I can't even say the name of the artist, lakini mwenyewe atajijua. So we're shooting a video and tuko kwenye hoteli nini, watu wako kama 20 30. Na mimi normally I play basketball Jumatano, Ijumaa na Jumatatu. So normally no matter what happens ni kwamba hizo siku mimi ikifika saa 1:30 tu I have to go. Kwa tumeanza kushoot tangia saa 12 asubuhi, tumeshoot, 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 tumeshoot. Mimi nikasema jamani, kila kitu iko sawa, kila mtu kalipo, kila mtu iko sawa, yeye Adam sawa, kila kitu hoteli, kila mtu everything is good. Basi mimi naondoka, mimi nikaenda kufanya mazoezi, nimeacha simu yangu kwenye gari, namaliza mazoezi almost saa tatu tatu hivi. Sasa maliza mazoezi saa 3 pale, mimi nimewacha kama saa 12 na dakika 45, kila kitu kimeisha. Naona naingia kwenye simu yangu nakuta miss calls kama 30 za Rehema. Kasema hii toba, kuna nini tena? Niambie bwana, shwari bwana. Bwana kaka bwana, hapa sisi tumezuiwa hotelini na models zote na kila mtu. Imekuwaje? Kuna mataulo yameibiwa. Nikasema sasa mataulo yameibiwa, kuna mataulo bwana kwenye vyumba hayaonekani bwana. Nikasema inakuwaje tena hiyo? Basi jamaa akataka kupekua pekua, wakakuta bwana kwenye begi lake mheshimiwa. Sasa nikajiuliza mataulo sasa, nafikiri kwa mataulo. Yani mimi kwanza I was like my goodness, yani sasa hivi siwezi kumchukulia mtu dhamana.
Kwa sababu yani it was just, ilikuwa it was embarrassing kusema kweli. Basi yani hapo sasa ndo bwana, kazi yangu mimi ya kuficha siri na kuwalinda ndugu zangu. Kwa hiyo utanisamehe, nitaenda nalo kaburini hili. Nitaacha kinoti kwa mke wangu, nitakapokufa atakisoma. Lakini kwa sasa hivi yani hata mabosi zenu wananijua. Kwa hiyo hizo siri hizo nitawafichia mpaka nitakufa. Kwa hiyo niacheni tu kwenye masuala bwana wewe. Sisi tumepitia changamoto kubwa sana, lakini kwa sababu unajua unaweza kuona kitu cha kawaida, waweza kuona kitu cha kawaida, lakini wasanii bwana wamefika sehemu nzuri ya maisha, sehemu ya kujivunia, lakini walipotoka wengi wametoka sehemu ambazo ni ngumu, umeona.
Oh yeah.
So una imagine msanii wanatoa tu wanazuiliwa hoteli kwa sababu tu kuna mataulo yameibiwa. Ila hivi una imagine kwamba msanii unawezaje kuiba mataulo ya hoteli?
Dudu Baya alikuwa anaongeleaga sana hii issue hii.
Yaani msanii unawezaje kuiba mataulo ya hoteli?
The Switch.